Na kama vile kawaida wamama wanakuwa na ibada yao wamama siku ya tatu na marepetition zote, wababa wanasema watabaki hapa. Kwa ya baba wanasema ya kwamba watabaki hapa kisha mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wababa wote wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wababa wote wabaki kisha mkutano. Na tangazo ya mwisho, nataka niombe watoto wetu wa Ecodim, nataka niwaombe rasi. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo tulifanya siku ya Mungu ambayo ilipita, mmejitoa ili tutengeneze fasi ya Ecodim. Bwana Yesu asifiwe. Na jana wameanza lakini hawakumaliza. Nataka niwaambie watoto wetu siku ya Mungu tutakuwa kule chini et on va inaugurer notre nouvelle école ama notre nouvelle classe de bâtiment ya nani ya Ecodim. Bwana Yesu asifiwe. Donc siku ya Mungu sisi sote tutashuka kule tuangalie jinsi watoto wetu wanakuwa katika mazingira, na ndio maana nataka nikuambie kwamba kuna yale ambayo Mungu atafanya juu na wewe ulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akubariki uwe msaada kwa ajili ya jamaa yako. Nataka Mungu akubariki uwe msaada kwa ajili ya kanisa lako. Nakwambia kitu kimoja. Sunday school yetu ndio itakuwa école ya evangelisation. Watoto wanafundishaka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakipata habari hata masomo wanasema mwalimu alisema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akutumie ili ya kwamba kupitia watoto wetu tuanze kuwafundisha Injili wakingali chini, na watakuwa wainjilisti wazuri, na wakati watapanda huku wametengenezwa huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Tunashimama na tuta